Mapema kabisa umepigwa uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa mkoani Lindi, ambapo Namungo FC wamelazimishwa suluhu na mabingwa ligi hiyo mnyama Simba, mchezo ambao umeambatana na sherehe ya kuwakabidhi kombe la ubingwa wa ligi msimu huu mabingwa hao Simba. Mwenzetu Sudi Jongo kutoka Ruangwa pale mkoani Lindi alishuhudia mchezo huo na hapa anatujuza zaidi.
Mchezo wa ligi Namungo dhidi ya Simba umemalizika kwa suluhu ya bila kufungana, ambapo Namungo walipambana kadri ya walivyoweza, Simba alikadhalika kutaka kuonyesha heshima ya mapokezi ya kombe lao la ubingwa katika msimu huu, lakini na hakuna timu ambayo ilifanikiwa kuona lango la mwingine. Nafasi kubwa katika siku ya leo imekuwa ni upande wa Simba. Nimezungumza na mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazigiza kutaka kujua pengine ni changamoto gani ambazo wamepitia mpaka kufikia mafanikio ambayo wameyafikia leo kuchukua kombe hili katika ligi kuu Tanzania bara. Hapa anaeleza changamoto ambazo wamepitia.
It's been a long journey. If you remember when I joined the club, I said that the league is a marathon, it's not a sprint. I am so excited today that we have been crowned the champions of the VPL. Some of the areas, they are problematic, but I know that the TFF are trying very hard with the municipalities to solve it. The other challenges you have is that sometimes when the league is congested, it can create a problem. Another challenge which all of us we didn't see coming was a challenge of the COVID-19. So people were off for about 3 months. So that was a big challenge for me this season. And then to keep players motivated, to keep everybody excited, for us to be able to win the league the way we did. So it's never easy, but that's why I'm saying congratulations to the players. They managed to keep focus until the last day. So it's never been easy. We had some injuries. There were times that things didn't go our way. We lost some matches, we drew some matches. So we didn't have it easy. It was tough. So to all the supporters of Simba, the members from the board, the chairman, the owners, and everybody who's involved in the club, we are very excited. And this medal is for everybody. So I'm happy for everyone. Hongereni nyote until we meet next season.
Nimezungumza na Mohamed Hussein maarufu kama Shabalala, hapa anazungumza mpaka kupata kwa kombe hili.
Kwanza kabisa ni kujituma, kupambana na umoja katika timu, ndio maana tumefikia malengo haya. Changamoto ni nyingi kwa sababu ukiangalia kuna masuala ya kukutana na timu pinzani na unapokuwa umechukua mara mbili mfululizo, kwa hiyo mara ya tatu watu wanakamia kwamba haiwezekani, unajua, lakini kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepambana na leo tumeweza kuchukua kombe letu mara ya tatu. Nafikiri kila kitu kwa wakati. Hilo ndo jambo jema ambalo linatupa sisi motisha wachezaji na morali.
Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club
Tumeweza kuchukua kikombe cha tatu mfululizo na sasa timu leo itaenda kulala Mtwara. Asubuhi mapema itaondoka kurejea Dar es Salaam. Saa 3:30 tutakuwa airport ya Dar es Salaam, na baadaye timu itapanda gari ya wazi kuelekea Msimbazi, makao makuu ya club. Pale mheshimiwa mbunge wetu wa Ilala na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu ataipokea rasmi kombe la ubingwa kutoka kwa nahodha wetu. Kwa hiyo kuanzia saa 3 tunaomba washabiki wetu wajazane Msimbazi kuipokea wafalme wa nchi. Baada ya hapo timu itaelekea moja kwa moja kambini kwa ajili ya mechi ya nusu fainali ya Jumapili. Mechi ya kuelekea nusu fainali Jumapili nitaisema kwenye press ya Ijumaa Dar es Salaam, uwanja wa Taifa. Lakini kwa sasa tunajiandaa kurejea jijini Dar es Salaam, na waomba wana Simba tujazane kesho Msimbazi kupokea kikombe chetu. La mwisho tunatoa ahadi hizi back to back tulisema ziko ngapi? 10, bado 7. Kuna 7 nyingine zinakuja. Hizi ni 3, bado 7. Na wakifanya mchezo wasipojipanga zitakuja 100 kudadadeki.
Mashabiki wa Simba nao wanaendelea kujinasibu na kujinadi na shamra shamra.
Anaitwa Fabian Joseph Michael, ni shabiki wa klabu ya Simba. So leo ni awamu ya tatu tumekabidhiwa. Mimi kama mwana Simba najisikia furaha sana kwa sababu najiona kwamba timu yangu na klabu yangu na viongozi wangu wametufikisha pale ambako sisi tunapahitaji, na vile vile na mashabiki wengi tunapenda klabu iendelee kufanya vizuri kwenye klabu bingwa. Yaani kwa hiyo hii itakuwa ni maandalizi mazuri ya kwenda kimataifa zaidi.
Kama mshabiki na mimi nasema nawapongeza, lakini sio mwisho tu. Tukajipange tuchukue na FA, itapendeza zaidi. Mimi naamini kwamba siku zote wanasema kwamba kichwa cha nyoka hakibebi mzigo, ila kasi mimi nadhani itaongezeka zaidi hapa na tutaendelea kufanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Kutoka hapa katika uwanja wa Kassim Majaliwa ulioko Ruangwa Lindi, mimi ni Sudi Jongo wa Sport Extra ya Clouds FM.
Asante Sudi Jongo kutoka Ruangwa Lindi kwa kutujuza kilichojiri leo katika mchezo huu ambao umeambatana na hafla fupi ya Simba kukabidhiwa kombe lao la ubingwa wa msimu huu. Wakati Simba wakikabidhiwa kombe la ubingwa kule Ruangwa, wapinzani wao Yanga wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao umepigwa uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera. Bao pekee la Young Africans limefungwa na mshambuliaji wao raia wa Ghana mzee wa angani Bernard Morrison katika dakika ya 79 ya mchezo huo. Benson Eustace kutoka uwanja wa Kaitaba ameshuhudia mchezo na hapa anatujuza zaidi.
Hapa ni katika mtaa wa Jamhuri katika kata ya Miembeni katika mji huu wa Bukoba, ambapo shamla shamla za mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga leo wameweka historia kwa kuzindua tawi jipya la Yanga ambalo ni tawi la kwanza katika mkoa huu wa
Uwaambie mkoa wa Kagera unahitaji ushirikiano mkubwa kwa sababu una zao kubwa la Yanga, na nikwambie ukweli kutoka moyoni, mkitumia Kagera, Yanga mtafaidika na Yanga tutafaidika.
Lakini ukiangalia maendeleo ya klabu yetu hayaendani na umri uliokuwa nao. Kwa hiyo wote tumefika katika mazingira ambayo tunalazimika kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu.
Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliokuwa ukipigwa katika dimba hili la Kaitaba mjini Bukoba umemalizika jioni hii, ambapo timu ya Yanga Afrika imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Kagera Sugar.
Na mistake ambayo ikaja kuzaa goli. Lakini pia na sisi vile vile sisi tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao, lakini hatukuweza kuzitumia. Game ishapita, tumepoteza, basi tujipanga. Sasa tunaona hapa kilichotofautisha sana sana, ukienda kuangalia labda possession au mtu anatengeneza nafasi nyingi, sisi tumetengeneza nafasi nyingi, lakini hatujazitumia. Lakini all in all Yanga ameshinda. Unaona, kwa hiyo nawapongeza kwa hilo.
It's not to mock, I don't want to mock anybody, but this is better to play. It's all artificial ground, but we can play soccer. And the ball is bouncing everywhere. It's boring for the fans, it's boring for everybody. And like I said to you, we need more teams. And I say just now to the coach, we need more teams like Kagera Sugar, we play this kind of soccer. If you want to improve the Tanzanian football, that's only that.
Kutoka katika dimba la Kaitaba mjini Bukoba, naitwa Benson Eustace.
Naam, kutoka Kaitaba pale Bukoba ambapo kama tulivyosikia hapo ni kwamba Yanga wamefanikiwa kuondoka na pointi 3 muhimu katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya Tanzania bara, huku wapinzani wao Simba wakitoka suluhu katika mchezo wao dhidi ya timu ya Namungo kule kwenye uwanja wa Majaliwa Lindi. Simba anatoka suluhu, Yanga anachukua pointi 3 muhimu. Tulikuwa tulizungumza hapa jana, inawezekana bado hangover ya ubingwa wa Simba inaendelea bado kwenda nayo sambamba, au wamekutana na timu bora leo, pengine wamestahili kupata matokeo waliyopata.
Kwanza hawana pressure. Karibia kwao msimu ushamalizika. Labda ni swala tu la rekodi kwamba mnamaliza msimu mkiwa na alama ngapi. Wakati mwingine ni jambo zuri sana kwamba katika msimu fulani wewe kama champion basi uliweka rekodi kadhaa. Nafikiri ndio intention ya mwalimu ama pia wachezaji kwa maana ya ngazi ya club, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu ukiangalia mtu kama Meddie Kagere anahitaji zaidi kuendelea kuweka rekodi ya kuwa mfungaji bora, ingawa mwalimu amekuwa akifanya rotation ya kikosi, lakini pia wachezaji kama kina John Bocco leo hawakuwepo kabisa, lakini wakina Miraji hao nao kuonesha kwamba inawezekana kwamba akawa na kitu cha kumshawishi mwalimu pamoja na benchi la ufundi kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Simba hangover ilianza mapema na hawana pressure kubwa sana. Nafikiri concentration kwao ni kuelekea mechi ya Jumapili kwamba namna gani ambavyo wanaweza kucheza nusu finali. Lakini kwa Namungo nakumbuka wakati msimu unaanza kwamba moja ya malengo ya klabu kama Namungo niliwatabiria kwamba wakibaki ligi kuu kwa msimu huu alafu baadaye wakaja kwa namna nyingine ya kushindana zaidi kwa lengo la kutoa pressure kwa zile timu ambazo zimezoeleka kufanya vizuri katika VPL, huenda ikaleta namna nyingine ya ladha katika VPL, lakini pia nao kuingia katika vitabu vya historia. Kwa hiyo kwa Namungo of course kikosi kilikuwa karibia kile kile, wakina Blaise Bigirimana, wakina Manyama, wakina Kikoti, kina Lusajo, kikosi chao kilikuwa kile kile. Lakini kwa Simba wao walifanya mabadiliko, nafikiri concentration yao unaweza ukaiona kabisa tangu kwenye kikosi kwamba wanajiandaa na mechi ya nusu fainali ya siku ya Jumapili. Kwa hiyo kwangu mimi Kwa namna pia timu zilivyocheza ilikuwa ni fair suluhu ambayo mwisho wa siku Simba ndo amekabidhiwa kombe.
Okay. Kule Kaitaba ilionekana kama mechi ya kisasi kwa kile ambacho Kagera Sugar walifanywa kwenye mchezo wao hapa uliopelekea waamuzi wale kuondolewa kwenye kuchezesha ligi. Lakini kumbe inawezekana kile walikipata kwenye mechi ya hapa walistahili,
Unajua Alex, wakati mwingine
sababu leo wameruhusu kipigo kwao.
yani uhalisia unabaki kwamba matokeo ya kila mechi huwa yanakuwa ni mapya na haijalishi timu iko kwenye ubora wa kiasi gani, matokeo yoyote yanaweza kujitokeza, na pale ambapo timu inafungwa katika mazingira ya haki kutotendeka wakati mwingine pia, au katika mazingira ya mapungufu ya kimaamuzi, lakini pia kuna haki ya kuzungumzwa hilo, na timu inapata haki pia ya kulalamika juu ya hilo, lakini huwa sio lazima kwamba eti ukitendewa haki lazima upate matokeo ya ushindi. Nadhani hilo liko wazi, na kwa siku ya leo Yanga binafsi naona tofauti kubwa inawezekana ilitengenezwa na Bernard Morrison ambaye kwa mechi kadhaa Yanga alikuwa hayupo katika kikosi, lakini leo ameingia kikosini, si tu kufunga goli, lakini pia alionekana kuwa ndiye mchezaji ambaye alikuwa mwiba kwa kiasi kikubwa kwa upande wa kikosi cha Kagera. Lakini Kagera Sugar kama kawaida yao waliendelea kuwa na utaratibu wao, wanafungua uwanja, wanacheza mpira. Ni timu ambayo kusema ukweli imejengwa katika misingi ya kutokuwa na uoga, bila kujali wanacheza na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo walikuwa vizuri, lakini mwisho wa siku utofauti ulitengenezwa na Bernard Morrison, akaweza kuifanya Yanga iweze kupata matokeo, na nadhani ni matokeo muhimu kwa Yanga kuelekea katika mechi ambayo ni ngumu na muhimu zaidi kwao siku ya Jumapili.